Podcast. Hili ni jukwaa tunalokutana sisi vijana na kujadili mambo tofauti tofauti yanayotuzunguka sisi kama vijana na jamii kwa ujumla na kuyatafutia suluhisho. Leo nipo na bosi wangu mkubwa. Lazima hapa nipo na bosi, kwa lazima nitetemeke, niwe be humble.
Embu.
Bosi, unaweza ukajitambulisha watu wakufahamu wewe ni nani na unajishughulisha na nini?
Okay. By the name I'm going with Millylomey.
Okay.
That's my name. My name is Miriam, but most of the people wananijua kwa jina la Millylomey.
Milo.
Yeah. So tupo tu tunaishi, tunaendelea kufanya kazi ya Bwana. Wakati huo tunaendelea pia kufanya mambo tofauti kwenye masuala ya media.
Okay.
Yeah.
Okay. Sasa leo tuna mada inayosema mitandao ya kijamii inadhuru kuliko inavyosaidia.
Okay.
Hapa tunazungumzia kwa jamii. Yaani mitandao ya kijamii inadhuru jamii kuliko inavyosaidia.
Okay. Well, kwa my side I can say mitandao ya kijamii inasaidia kwa namna kubwa, kwa sababu kuna watu wengi wanategemea kufanya biashara kupitia mitandao ya kijamii.
Okay.
That's first.
Yes.
Kuna watu wengi wanategemea kujifunza kupitia mitandao ya kijamii.
Okay.
Cha pili. Na pia kuna activities nyingi ambazo zinafanyika kwenye mitandao ya kijamii siku hizi tofauti na zamani.
Ndio.
Zamani ilikuwa ukitaka kufahamu kitu mpaka uingie library au mtafute mtu ambaye analifahamu lile jambo sana, na kumpata kwake kwenyewe ni shughuli.
Akueleze. Okay.
Lakini sasa hivi ukiingia Instagram, let's say mimi najua Talent anafanya vitu fulani, si ndio?
Yeah.
So unaenda tu direct, okay, labda nimekutana na rafiki yako and then akanipa hints zako. Cha kwanza nitaingia kwenye mtandao wako wa kijamii. Nitaangalia, je, huyu mtu nataka kufanya naye kazi, kweli naweza kufanya naye kazi? Cha kwanza. Au naweza nikajifunza kitu kutoka kwake. Nimeambiwa huyu mtu wa design hii na hii na hii. Kwa hiyo inanisaidia kujiandaa mapema kabla sijakutana na yule mtu husika. Hata nikija kukutana naye ina tayari inakuwa ule uoga wa mara ya kwanza na kuwa tayari sina.
Okay.
You get me? Na kwenye swala la biashara sasa hivi kuna biashara, I mean, kuna elimu kabisa ambayo watu wanatoa kuhusiana na masuala ya ufanyaji wa biashara kwenye mitandao ya kijamii, ambayo mtu anafanya biashara yake, let's say anafungua tu duka lake la nguo ambalo, au anafanya tu biashara ya nguo, yuko nyumbani, kachukua tu mdoli, kamvalisha nguo, anaanza kufanya ile biashara kupitia mtandao wa nini wa kijamii, ambao at the end of the day anapata customers, na mbali na kupata customers anapata hela na biashara yake inaenda kwa ukubwa.
Ndio. Ndio. Ya kijamii. Okay.
Watu wengi tunawafahamu, hatujawahi kukutana nao uso kwa uso, hatujawahi kukutana nao kabisa yani, lakini kupitia mtandao wa kijamii, let's say Instagram, sijui TikTok, sasa hivi mpaka na maana jana hivi nilikuwa nimepita kwenye mtandao wa TikTok, naona wako mbioni kuchagua rais wa TikTok, as you can see kwamba sasa hivi mitandao imekuwa ni kama jamii nyingine ambayo mtu anavyoishi mtandaoni ni tofauti na mtu ambaye anavyoishi nyumbani.
Okay. Kwa hiyo mitandao ya kijamii inasaidia kuliko inavyo.
Inasaidia sana.
Sasa hakuna elimu ambayo inawafundisha watu kutumia hiyo mitandao ya kijamii.
Elimu ipo.
Ipo hapo.
Yeah, elimu ipo, na kila siku kuna influencers kibao ambao wanakazana kutoa hiyo elimu kuhusiana na matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Kuna watu wengine kwanza, kwa nchi yetu sisi Tanzania tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu kuna mambo fulani hivi kipindi fulani ndo mitandao inaingia kwa kasi ikawa inapelekea mpaka kupoteza maadili, lakini wizara husika wameweza kusaidia kuweza kusitisha hiyo nini matumizi mabaya ya mtandao kwa sehemu kubwa, ambayo huwezi sasa hivi kukutana na video chafu ambazo chafu chafu yani hazina maadili katika namna kubwa, ukaikuta sijui Instagram, ukakuta YouTube, ukakuta TikTok, ukakuta sijui wapi, huwezi ukakutana na hiyo kitu huko.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa sababu ya nini? Wizara husika imeweza kufanya jambo lake, wizara ya mambo ya tasnia ya habari, si unaelewa?
Okay.
So elimu inaendelea kutolewa na watu wanaendelea kujifunza kile inapoitwa leo, ila ni watu wana utayari kupata pia hiyo elimu, kwa sababu kuna watu wengine wanajiziba akili tu.
Ndio. Okay.
Mtu anajizima data kwamba ushaambiwa usiposti kitu fulani ambacho kiko hivi. Ndio maana hata kuna let's say waandishi wa habari wanasoma kabisa, kuna ethics ambazo watumiaji wakubwa au tunategemea kupata vitu vingi sana kutoka kwa watu ni waandishi wa habari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mwandishi wa habari akiposti kitu ambacho mtu wa kawaida mwanajamii akiona huyu ameposti, na yeye atapata ile Ya mwitiko na wewe wa kuweza kuposti.
Yeah, taarifa. Ndio.
Lakini akiona mwandishi wa habari hajaposti, naye kidogo mbona Millard hajaposti kitu kama hiki?
Ndio.
Ameficha ficha hapa. Unakuta siku hizi mtu anaposti tu kichwa, labda let's say ajali imetokea, ajali, kwa kichwa kimepasuka, mtu anaposti hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Mwisho wa siku hiyo inaharibu kwenye upande wa kuharibu, inamharibu mtu kisaikolojia.
Yes. Yes.
Mwingine anashindwa kulala, ndio zile mtu anaanza kupata misukosuko mie.
Yeah.
Can see it. But elimu inatolewa.
Kwa hiyo elimu inatolewa, ila kuna mambo mengi tunaona yanatendeka huko mitandaoni. Mtu anatumia mitandao, wapo wengi wanatumia mitandao ya kijamii na ni bila kupata taarifa.
Okay.
Mwingine mitandao ya kijamii ni wake wa kutumia peke yake, ila anajikuta yeye pia ni mwandishi wa habari. Anaweza kuposti vitu vya ajabu. Unamkuta mtu hata anaposti faragha zake mtandaoni. Hata elimu hiyo watu, hata personal. Mimi hapa nikipata shida fulani nimesharuka mitandaoni nishaposti shida. Kwa hiyo yani kuna mtu, yani tunamjua mtu kutokana na mitandao ya kijamii. Tunajua kabisa mimi mtu naangalia posti zake, naangalia kitu anachofanya, najua huyu ana matatizo fulani.
Na sasa hivi ana matatizo, sasa hivi ana furaha.
Sasa hivi ana furaha. Kwa hiyo ni rahisi hata kumwataki mtu, ajua sasa hivi hayuko sawa.
No, okay. By saying that, naweza nikasema au naweza kukubaliana na wewe.
Ndio. Ndio.
Kuna watu kubwa, especially vijana, kutokana na depression, anxiety za hapa na pale, stress, mtu anaona sehemu pekee napoweza kueleza hisia zangu ni kupitia mitandao ya kijamii, either Instagram, TikTok.
Ndio. Ni mitandao.
Mtu anaingia TikTok analia, "Jamani, jamani," you can see it. Au status, mtu anaandika quote au anaandika nini, unajua kabisa huyu sasa hivi kuna jambo ambalo lifanya nini linaendelea kwenye maisha yake. Na hiyo ni kutokana na uhaba au kuto kujua sehemu husika ambapo ninaweza kwenda kuzungumza na mtu.
Na nikapona.
Unajua sasa hivi hata marafiki wamekuwa ni mitandao ya kijamii, tena ya umbea.
Yeah.
Yaani unamwamini mtu kusema like, okay, mimi rafiki yangu ni Butale, ngoja nikamwongea naye. Butale, unajua kuna moja mbili tatu kinaendelea sasa hivi. Mimi jana nimekula ugali na dagaa, shida nini, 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 nini. Unayachukua kama yalivyo na wewe unayapeleka.
Unaenda.
Kwa hiyo na wewe unaanza kusambaza habari, unasambaza habari, unasema hapo kabla hujasambaza kwenye mitandao ya kijamii sasa.
Ndio.
Umeanza huku kwenye jamii kabla kwenye mitandao. Afu ikifika kwenye mitandao tayari imeshakuwa kubwa.
Yeah.
Yule mtu kuweza kuizima ile habari inakuwa ni nguvu nyingine inahitajika ya ziada.
Okay. Okay.
Kuelezea pia kwenye mitandao, let's say status nini na nini, pia sio nzuri. Mtu kwa sababu amekosa, ajui nani kwenda kuzungumza naye.
Ndio. Okay.
Hamna sehemu husika, zipo, lakini mtu afahamu kuna sehemu za therapy, kwamba naweza nikaenda kwenye sehemu ya therapy nikapata mshauri, au kama ni Mkristo akaenda kuonana na mama mchungaji, baba mchungaji, kama ni Muislamu na shehe yule ambaye anamlea kwenye masuala ya kidini, kwamba naweza nikazungumza naye alafu hichi kitu kikawa sawa.
Ndio. Okay. Okay.
Hapo tunarudi kwenye inabidi itolewe elimu ya namna gani ya kucontrol emotions.
Yeah.
Unajua emotions ndo zinapelekea kutoa mambo yako, kutoa siri zako.
Okay.
Lakini kama ukiweza kucontrol emotions zako, basi ni rahisi sana kuweza kucontrol na mitandao ya kijamii. Mitandao, it goes with the emotions.
Okay.
Once you are happy, you post it. Once you are sad, you post it.
Okay.
Umeenda sehemu nzuri, kuna mazingira mazuri, let's say kama hapa mazingira ni mazuri, I can just take a picture na post.
Una post.
What's the caption inakuja pale chini?
Okay. Okay.
Itaelezea kwamba huyu mtu alipo huko, either she's happy, she's lonely, she's depressed, yuko na stress, yuko what, biashara haziendi, maisha yako safi, ana hela au hana hela.
Okay. Okay. Wow.
Yeah.
Jamani, hii ni Teens Free Talk Podcast na leo nipo na boss Milly Lomey.
Yo, yo. Uh-huh.
Huyu ni mheshimiwa na ni mwandishi wa habari pia, ni mwimbaji.
Oh.
Okay, ni vizuri umetuelezea vizuri namna ambavyo mitandao ya kijamii ina faida kuliko hizo hasara, japokuwa pia hasara zipo ni nyingi sana.
Yeah. Hasara zipo. Yeah.
Kuna baadhi ya watu na site tunaziamini kwa kutoa hizo taarifa, ila kuna baadhi ya watu hawana hizo elimu. Mfano huko ambao hawatumii hata smartphone, huko ambao maeneo hata network hakuna. Wewe unadhani hapa sisi tunaweza tukasaidiaje mitandao ya kijamii iweze kusaidia? Kwa sababu kuna watu wanachelewa kupata taarifa na kuna watu wanapata taarifa za uongo na wanaziamini hizo.
Ndio maana mbali na mitandao ya kijamii tuna redio na tuna TV, right?
Ndio.
Means kama habari haijapostiwa Instagram, utaiona kwenye taarifa ya habari au utaisikia kwenye taarifa ya habari redioni kwamba kuna moja mbili tatu ambacho kifanya nini kimetokea.
Ndio. Tuona kwenye radio. Yeah. Yeah.
Mpaka habari inapita kwenye radio, inapita kwenye TV, means hiyo habari imefanya nini, Yani imefuatiliwa, imepitishwa kwamba ina vigezo na masharti zote na inabidi iende hewani watu waweze kuifahamu.
Ndio. Okay. Imepitishwa.
Kwa hiyo kwa sehemu hizo za mbali, let's say ambazo hazina, umesema hazina network nini na nini, wako nyuma kwenye elimu ya mitandao ya kijamii, they have to keep using radio.
Nini, yeah.
They will get the information.
Okay.
Na kwa kuwasaidia pia kuna ni kuorganize tu some influencers au sehemu, I mean, watu husika ambao wanaweza kupeleka hizi elimu za matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii, kwa sababu watu wanazushiwa sana vifo sana sana, au mtu amepata umbea, umekutana na mimi au nimekutana na wewe Butale, umeongea kitu, story nusu tu, nitaichukua ile story nusu without knowing imeanzia wapi au inaenda kuishia wapi, and then nitaenda kuiuza ili nipate nini?
Okay. Yeah.
Nipate mpunga.
Pesa.
Mwisho wa siku, sawa, yule kule anatumia mtandao kwa faida, though ni hasara pia ni faida, lakini inamuingizia nini?
Faida. Ndio. Pesa.
Inamuingizia fedha, lakini inamchafua mtu mwingine. Yule mhusika mwenye ile taarifa yake akija kusikia, wewe ukija kusikia unasema like, "What's this? Mbona mimi hichi kitu kiko hivi na hivi na hivi na huyu amepublish hivi na hivi na hivi na hivi?"
Okay.
So ili kuondoa huu mkanganuo wa hapa na pale, ni elimu ambayo inatakiwa ifanye nini, iweze kutolewa pasipo kukata tamaa, kwenda kitongoji kwa kitongoji, kijiji kwa kijiji, mkoa kwa mkoa, kila sehemu, sehemu ambapo maybe taarifa inaweza, I mean, elimu inaweza kutolewa kupitia hiyo mitandao pia itakuwa ni nzuri ili kuweza kuwafikia watu wengi.
Okay. Ndio. Yeah.
Kama ni mashuleni, watu wakiwa wanasoma, let's say watu wa sekondari au chuo, basi kwa kuna hata katips mbili tatu ambazo zitawasaidia vijana, kwa sababu sisi tumeweza kusaidiwa vizuri kwenye haya masuala ya mitandao ya kijamii, kupewa elimu wakati tunakuwa, you get me, ambayo hatuwezi kutumia mitandao vibaya sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Ndio maana unaona watu wengi wanafanya biashara kwa sababu ya ile elimu ambayo imetolewa.
Ndio. Ndio. Yeah.
So how are we going to help the coming generation ambayo inakuja?
Okay. Ni kuitolea elimu.
Kuna hii generation ambayo sasa hivi wako primary, wako nini, they don't understanding anything.
Ndio.
Sisi tutawasaidiaje? Means we have to start helping them while wako chini, maana ukiweza kujenga msingi mzuri utawasaidia wakati wao wanakuwa huku juu.
Yeah.
Lakini ukisema like, okay, we are just waiting for them until they just like coming to the university and then we'll provide education for them, now we're just wasting the time.
Okay. Yeah.
Muda unaenda, generation inazidi kwenda. So if we are not helping them right now, we're gonna lose them.
Nikiwa mimi na mzee wangu kuna kipindi tulikuwa maadui, ila likifika swala ya kumfundisha yeye smartphone anakuwaga mpole. Ushaona? Ninaweza nikamwambia mzee natumia simu hapo, akamwambia samahani naomba maji, akaenda akanichukulia maji akayaleta pale. Unaona mitandao ya kijamii ambavyo ina nguvu, eh?
Okay.
Watu wanaweza wakaamini kwamba pia hizo elimu za kimitandao inabidi zitolewe kuanzia huku shuleni na maisha mengine ya kawaida na watu tofauti tofauti waje.
Yeah. Sure.
Unaamini mitandao ya kijamii ina madhara gani kwenye mahusiano zaidi?
Aish.
Mahusiano ya mtu na mtu wake wa karibu.
Ni kuvunjika kwa mahusiano.
Yeah.
Hiyo ndo hasara kubwa.
Nao unaosema wanatoa elimu mitandaoni, kuna watu wanaitwa ma inspirational speakers. Wanaharibu kweli mahusiano au wanayajenga?
Au wanajenga.
Wanajenga sana.
Yeah, wale wanajenga.
Anakuambia mtu kama akupi amani ya moyo mtimue.
Of course, yes. Hiyo sipingi.
Eh?
Sasa utakaje na kitu ambacho hakikupi amani?
Bila kujua hiyo.
Yule yeye anatoa suluhisho kwa yule muhusika. Wewe ambaye unapokea ile taarifa ndio unatakiwa uwe makini. Je, hii taarifa inanihusu au hainihusu? Wewe umeambiwa uachane na mtu ambaye hakupi amani ya moyo.
Inakuhusu.
Aya, mtu wako anakupa amani ya moyo, utamwacha?
Hawezi kumwacha.
Au wewe ndiyo sababu ya kutokumpa mtu wako amani ya moyo?
Wewe ndo sababu unasababisha usipate hiyo amani ya moyo.
Means wewe ndo utabidi ile taarifa uisikilize, alafu unajua kabisa mimi ndo cause. Means nitaachwa.
Okay?
Si unaelewa?
Yeah.
So kwa sababu ili kuepuka kuachwa inabidi nijirekebishe.
Yeah.
You get me? Kuna inspiration speaker wengi wanaongea mambo mengi, mahusiano, wanaongea mambo ya biashara nini na nini.
Yeah.
They're just helping. They're helping us.
Na wengine wanafanya biashara pia.
Sawa, ni biashara, ni kipato.
Kwa anaongea chochote ambacho atajisikia kwa au
Sio kwamba atajisikia. Anaongea kile ambacho kipo. It's currently kuna mtu anapitia.
okay.
Unaweza ukaongea neno lolote sasa hivi hapa Butale, kuna mtu anapitia hiyo situation.
Okay.
Sasa kama ikiwa ni kwake ni umemtia moyo, if anataka kukupatia zawadi, it's okay, you better to receive it kwa sababu umegusa moyo wa mtu.
Lakini inspiration speakers au kungwi sijui nani, they are talking things ambazo ni reality. That's really people they are facing, especially in mahusiano.
Okay.
And that's where we going to, yani pale ndo tu ambapo we can know a person better when it comes to relationship with the mitandao.
Okay.
Umepata mchumba mpya, we will know it. Umegombana na mtu wako, we will know it.
Okay.
Mtu wako amekupa zawadi kakule, we will know it. Kuna wengine watakupa hongera, kuna wengine okay, tuone utafika wapi.
Du?
Macho ya husda.
Hapa wewe una maoni gani? Zamani tulikuwa tunaamini mitandao ya kijamii ni mambo ya kishirikina. Sana sana walikuwa wanaamini ni watumishi wa Mungu. Kwenye masuala mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, walikuwa hawapo kabisa.
Okay.
Dunia inavyoenda kubadilika, wengi wanatumia. Na sasa hivi kuna wanafanya live streaming makanisani, kuna issue nyingi. Mchungaji sasa hivi upo radhi hata asiwe na kanisa awe na mitandao. Unaona nini kimebadilika au sasa hivi tena sio ya kishetani?
I can say si kwamba mitandao ni ya kishetani, hapana. Or maybe walipata that reason to say about that kwa sababu they didn't get the enough education about it. Kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wanaamini kwamba mtu unajua ndio mitandao imeingia at that time, hata Rose Muhando aliimba Facebook, Twitter. Mtu yuko razi anaweza asisome neno la Mungu, mwanafunzi anaweza asisome, they are just spending their time, enough time kwenye social media. Na social media haijawahi kuisha na haitakuja kuisha. Unaweza ukascroll kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, kila kitu kinakuja kitu kipya.
Ndio.
Kitakwambia nenda hapa. Umeona kuna nguo nzuri mtu amepangilia, utaingia, utatafuta tena, utatafuta tena na tena tena. So wachungaji wakawa wanaona like tunaenda kupoteza hii generation kwa sababu watu hawajui kutumia hiyo mitandao vizuri.
Okay.
Mtu ataangalia na mwisho wa siku hata kuna vitu havina hata maana anavyoviangalia. Ni umbea umbea ambao unapostiwa mtandaoni. Na hata na kumbuka muda huo ulikuwa bado watu hawajaanza kutumia kwenye mambo ya biashara sana.
Ndio.
Ilikuwa ni mtu anajiposti mwenyewe, ndo hapa sasa mtu anaweza akajiposti pasipo kufuatilia maadili yoyote nini. Kwa elimu ilikuwa haipo. Ila baada ya elimu kutolewa na kuwa na msaada mkubwa kwa watu wote, maana hata wachungaji pia ni watu, kwa watu wote na kutambua kwamba hiyo mitandao pia ina faida, kwamba we can reach kwa watu wengi at the same time.
Ndio. Ndio.
Tofauti na ile you just have to start the church right now mpaka upate hao waamini wengi kama Mwamposa.
Okay.
Ni shughuli.
Okay, hii ni Teens Free Talk Podcast na leo nipo na bosi wangu Milly Lomey.
Yeah.
Tunapoenda kumalizia, naomba nikuulize swali la mwisho hapa kwamba mitandao ya kijamii hii ni teknolojia tunaenda nayo na inakuwa zaidi.
Okay.
Siku hizi kuna mambo ya AI, kuna mambo ya ChatGPT, kuna mambo tofauti tofauti. Kuna mtu anasoma anamaliza chuo ni ChatGPT ilimsaidia. Kuna clip moja niliona jamaa kwenye graduation anasema cha kwanza napenda kuishukuru ChatGPT. Yani hivyo tu, yani dunia inavyoendelea. Sasa ipo swali langu linakuja hivi. Unaonaje maisha ya mbele kwa vijana au kwa jamii kuhusu hizi teknolojia inavyozidi? Kwa sababu mfano imetengenezwa sasa hivi, mimi ni director. Sasa hivi mtu anaweza akatengeneza tangazo mwenyewe la biashara yake. Akaingia mtandaoni akaambia mimi biashara yangu inahusu nini na nini na nini na nini, akatengeneza video ndani ya dakika 5 zisizidi.
Okay.
Unaonaje maisha ya mbele na vijana hao ambao wafanya biashara na mtu ana biashara yake? Yaani unaonaje hapo mitandao maisha ya mbele?
First of all, I just want to advise all the people ambao wanahisi kama biashara zao zitakuja kupotea.
Okay.
Nah. Why? Life is going to be very easy and very, I'm sorry to use that. There is the word I wanted to use it, but imebidi tu ninilio.
Ongea. Yeah.
Ila maisha yatakuja kuwa hivyo very easy, ila yenye ujinga ndani yake. Kwa nini yenye ujinga ndani yake?
Okay.
Zamani ilikuwa unatafuta kitu kama hiyo chat whatever, unaenda kuandika essay, unatafuta kitu, unaumiza kichwa, utakijua Kiingereza vizuri. Sasa hivi just to copy and pasting, alafu inakusaidia, umemaliza, umetuma essay, shughuli imeisha.
Unaandika barua kazi mpaka wanakuuliza uliandika wewe.
Kuna siku utakuja kukutana na bosi wako ofisini, anakwambia kuna moja mbili tatu, kwa sababu ile barua ambayo umeleta kwa siku ya kuomba kazi ilikuwa very interesting. Aya, meza kuu ile pale, bodi nzima ile pale, Tunaomba tuandikie kitu hapa.
Zungumza.
Proposal inahitajika sasa hivi. You don't have the phone, you can't use the phone.
Okay. Okay.
Umepewa ndo uandike hapo chap chap, karatasi na peni uandike, alafu umpe mtu akatype.
Karatasi na peni.
How is going to happen to that? It's a shame, right? Kwamba sawa watumie hivyo wanavyotumia teknolojia, lakini njia ya asili, asili ni asili tu ambayo inakusaidia wewe kukua kiakili.
Ko.
Ndio maana mtu ambaye amesoma ile elimu ya zamani, ambaye amestruggle, kasoma mavitabu makubwa, ma literature sijui manini, huwezi ukafananisha na mtu ambaye amesoma sasa hivi. Ni tofauti. Sasa hivi ni mayai mayai hivi, mlenda mlenda.
Sasa ndo.
Na kwenye swala la biashara, sawa, unaweza ukaniambia you can use CapCut, I mean it's CapCut, you can use InShot, unaweza ukatumia Canva kutengeneza tangazo, but I'm not a professional to that.
Okay.
So I want to do something great. I would just do something simple. But if I want kufanya kitu ambacho kitakuwa more attractive to my customers and to the people that I'm targeting, I have to go kwa professional. Why? Still I have to go to that professional kwa sababu yule mtu amekaa chini, kasoma miaka na miaka, kuna kitu something special kiko behind it.
Sisi tulisema mitandao ya kijamii ipo inatusaidia kwa sababu zamani hata kuwapata hao watu ambao kutengeneza hata proposal ni gharama, ila sasa hivi unaandika pale nataka kitu fulani, sekunde dakika moja ienee.
Kuna wavivu tu.
Si inatusaidia huko.
Generation yenyewe ndio hii inayoenda. Watu wanataka vitu vya mseto mseto. Wavivu wapo ndugu yangu. We kama una biashara yako unataka kufanya, endelea kufanya hiyo biashara yako. Hata isikukatishe tamaa. Kwa sababu gani? Wavivu wapo. Yaani wavivu wapo. Kwa sababu sio kila mtu anaweza kaandika. Sawa, naweza nikaangalia format ya proposal, format ya CV.
Ndio.
Still, I'll go back to stationery.
Okay.
Kwamba nataka format hii, details zangu ni hizi hapa.
Okay.
Bado namlipa yule mtu wa stationery ananifanyia kazi, right?
Kwa hiyo bado nafasi ipo.
Nafasi iko pale pale, wavivu wapo, watoto wakishua wako hivi.
Watu wasivunjike moyo.
Wengi sana. Ambao they just need things and they are still away, vya chini chini. So the only thing that I can say ni kwamba it doesn't matter generation inaenda kwa vipi, it doesn't matter vitu vinaenda kwa vipi.
Okay.
If you're doing something, you just keep doing it.
Okay.
Kwa sababu apart from the skill, talents that you got, there is a grace ambayo uko nayo inakudifferentiate wewe na mtu mwingine. Hata kama yule mtu atafanya, lakini neema yako ndio inakutofautisha.
Yeah.
Yaani mbali na professionalism yako, mbali na skills zako, but the grace can make you to become a very different person.
Okay. Okay.
Yeah.
Hapa tulikuwa tuna discuss mitandao ya kijamii inazuru jamii kuliko inavyosaidia. Tumekubaliana kwamba inasaidia.
Yeah.
Inasaidia, lakini pia hata tusijisahau pia, kwa sababu teknolojia zinazidi kuwa kubwa siku hadi siku. Kama kipaji ni kitakutoa zaidi, invest kwenye kipaji chako, invest kwenye muda wa kusoma, mambo yatakuwa poa. Bosi, una la kuongezea?
Cha kuongezea kipo kidogo tu ni kwamba kuwakumbusha, unajua zamani tulikuwa tuna, let's say kuna mtu umeumwa kitu, unatamani kujua hata huo ugonjwa umesababishwa na nini na nini na nini na nini, haujui.
Okay. Okay.
Huwezi kumfuata mzazi wako kumuuliza eti mama hii imekuwaje, baba hii imekuwaje, dada imekuwaje. Lakini nowadays it just
Type.
sababu ni nini, ni hii na hii. Ukiangalia kuna sababu pale, kweli hapa nilifanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Okay, so suluhisho lake ni hivi, suluhisho ni 1 2 3 4 5. Unajua ile pia ni ajira kwa watu, kwa sababu wale ambao wanazieka mtandaoni wanapata nini?
Okay. Okay. Yes.
Wanapata fedha.
Okay.
Kwa bado kuna nafasi ya kuendelea kufanya kitu ambacho mtu anakifanya. Tumeona hata juzi kati hapa kuna huyu dada anaitwa Lily, alikuwa na trend sana mtandaoni.
Yeah.
Like people they are talking negative about her. But no, what she's doing it's right.
And I help people now. Yeah.
She's just helping women. She's just helping women. Si unaelewa?
Okay.
Kwa sababu wanawake wanapitia mambo mengi sana. Unajua kuendelea kujitunza kuwa mwanamke it's a process ambayo zamani ilikuwa ni ngumu, hujui hichi kitu utakipata wapi, itakuwaje, unaona tu mambo yanatokea kwa sababu mwili unakuwa unabadilika.
Okay. Okay.
So how am I going to make myself to keep being smart as a woman and whatever? But she just coming. Amekuja na amesema hataacha, na mimi anamwambia asiache, aendelee, kwa sababu anasaidia watu wengi, wadada wengi, wanawake wengi ambao ndo wanaanza kuwa wadada, wengine tayari wameshakuwa wadada, wengine ndo wameingia kwenye ndoa, wengine wanaendelea kuwa wabibi. Anawasaidia wote. Keep doing, my sister.
Muendelee kufanya, muendelee kwa Okay, hii ni Teens Free Talk Podcast.
Yeah.
Leo tunaomba tuishie hapa na bosi wangu, tusikuchukulie muda mwingi. Tutakutana tena wiki ijayo. Hii podcast tunaposti kila wiki. Kila wiki tunakuwa tunaachia podcast. Endelea kufuatilia, subscribe YouTube channel yetu, follow mitandao yote ya kijamii.